Mimi nafuatilia mpira.
Yes, nafuatilia na wewe ni golikipa mzuri.
Mechi za Kagera nafuatilia. Mechi za Kagera nafuatilia. Kwa hiyo siwezi kukujibu. Mimi kafuata kaangalia mechi zangu, mechi za Kagera. Nachofanya ni kazi yangu, narudia kwamba hii ni kazi yangu. Sio, umenifahamu eh? Kazi yangu, wewe nafanya kazi yangu. Mimi sikai darasani, sikai ofisini. Kazi yangu ni hiyo. Mimi nafanya kazi yangu. Kwa lazima nijiandae vizuri ili kazi nikafanye vizuri.
Umejibu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe kwamba hata Pacome mwenyewe anaweza kaogopa kuja kupiga penati. Vipi kuhusiana na kuirudia penati ya Stephane Aziz Ki kama ikitokea kama akisema hivyo?
Mimi sina hofu. Mimi sina hofu. Mimi sina hofu.
Utafanya kile ambacho umekifanya leo hii.
Sina hofu. Mimi sina hofu. Angalia rekodi zangu, angalia rekodi zangu. Nataka nikupe siri moja. Wakati nacheza Madini Sports Club hadi tunakutana na Simba kama sikosei robo finali, mimi timu yangu ilikuwa haijawahi kushinda dakika 90. Umeelewa? Kipindi kile FA ile, si ndio? Haijawahi kushinda
Dakika 90.
penalti. Kwa hiyo naweza kufanya japokuwa sio mara zote, lakini naamini naweza kufanya.
Kwa mashabiki wa Kagera,
Watuombee sana, tuna kazi kubwa ya kufanya. Yaani tuna kazi kubwa ya kufanya. Bado timu haifanyi vizuri, timu haifanyi vizuri, lakini mimi naamini huu muda ambao wa kuwa pamoja sana. Sisi wakitutegemea pekee yetu wachezaji, inakuwa ngumu. Watu support nao. Mimi naamini nguvu zao na nguvu zetu chama haliendi chini ile. Mimi naamini tu watu support, bado tuna kazi kubwa ya kufanya.
Lakini imesemekana za chini chini kabisa kwamba timu kama kaachiwa kocha alafu viongozi kama hawaiendelezi timu.
tutarajie ubora huu,
Kuna ukweli wote?
Mimi mambo ya uongozi siwezi kujibia. Nauliza mambo ya mechi, nauliza mambo ya mimi. Naweza kukujibu mambo ya uongozi sijui kwa kweli.
tutarajie ubora huu wa Chalamanda kwa duru hili la pili kwa mechi zifuatazo.
Inshallah, inshallah bado ndio maana nakwambia tuna kazi kubwa ya kufanya sana. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kikubwa tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana. Tujachelewa bado.
Kwenye haya magoli manne ambayo umefungwa leo hii, lipi ambalo unaweza kusema lilifungwa kutokana tu na uzembe wewe, labda pengine ulizembea kwa namna yoyote ile?
Sio mimi wala sio wachezaji. Mistake inazaa goli. Ina maana makosa yetu ndio yametufanya sisi tufungwe. Makosa ya timu, sio makosa ya mchezaji, makosa ya timu. Sio mimi wala sio beki wala sio nani, makosa ya timu. Sio, umenifahamu eh? Tumefanya makosa wametufunga.
Nikushukuru sana Chalamanda na kila la heri.
Alhamdulillah. Asante sana.